Refresh.
Alright, Baba Levo on the other side. Mwaka 2020 ukitazama umeanza na ngoma kali sana ulioshirikishwa na Rayvanny, Zimpo. Plan zaidi za mwaka huu zipo vipi?
Mwaka 2020 nitawatoa kolomeo. Au sio bana? Rayvanny peke yake nina nyimbo naye 5. Au sio bana? Bado wasanii wengine wakubwa wakubwa wengine siwezi kuwataja kwa sababu hamkawii Waswahili kwenda kuharibu haribu.
Ila kiukweli hii ngoma story yake ambayo ipo kidogo ni tofauti. Inasemekana kwamba kazi ni ya kwako, ila Rayvanny uliamua tu kumuuzia, na pia kwenye video haukuonekana, while we all know kwamba ulikuwepo mule ndani kwenye ile treni. What went down?
Kwanza kabisa Rayvanny ile ngoma mimi sijamuuzia. Mimi nilirekodi ile ngoma nikamtumia Rayvanny kuona ashauri aone kama kuna sehemu anaweza kaingiza chochote. Rayvanny akaisikiliza akanishauri, akaniambia Baba Levo, huu wimbo ni wimbo mzuri sana, chorus kali sana, bonge moja ya beats, lakini kwenye verse ni kama umezingua. Umeelewa bana? Kwa kama utapendezwa na utakubali, nitoe verse zako niweke za kwangu. Umeelewa bana? Sasa mtu akishatoa verse, ameimba verse zote yeye mwenyewe, sawa? Tafsiri yake ni kwamba ngoma inabadilika, inakuwa ni yeye featuring wewe. Na yeye akaniambia wazi. Na mimi nikaona hilo ni bahati ya mtende. Au sio bana? Kwa sababu Rayvanny ana management yenye nguvu, management ambayo inajua kufanya promotion. Mimi sijawahi kupiga ngoma likahiti madunia yote, nyimbo zangu zinaishia hapa hapa Tanzania au wapi, Kagera si wapi. Haiwezekani. Sasa unapopata opportunity ya mtu anataka kupiga dude lako, sauti yako itembee, wakacheze Wafaransa. Angalia zipo mpira wanacheza Wafaransa, Waingereza, wa nini. Ni raha, au sio bana? Kwa akaniambia niweke, nikamwambia baba naomba unibebe. Mimi ndo niliomba zaidi anibebe ili niweze kufanya sauti yangu iweze kwenda mbali. Swala la kwenye video ni kweli, kwenye video kuna vipande vichache ambavyo nilishoot, lakini still ile video ilikuwa ni kama surprise hivi. Yani ndani ya treni mle mle watu wakaona bwana bora tupige dude na kila kitu, vitu kaa hivyo. Kwa hiyo mimi niliona kama ile ni demo, au sio bana? Sikuamini kama itachukua ndoo ile yenyewe ambayo itakuwa yenyewe. Kwa naamini labda Rayvanny kuna kitu kingine anaweza akafanya. Kwa hiyo mimi sikuchukulia serious kwa sababu nilikuwa walinitafuta kama nilikuwa nimelala kwenye beo. Unajua Diamond alikodisha mabeo mengine ya kujigaragaza. Kwa hiyo nilikuwa nimejigaragaza.
Ila Baba Levo, unajua watu wanasema kwamba wewe haujui kuimba, ni ujanja ujanja tu ambao unafanya. Lakini tunaona unasogea kimuziki, sio sawa na bure. Watu kama hao unaweza ukawajibu nini? Na ipi siri ya mafanikio yako?
Kwanza nikwambie kabisa mziki wa sasa hivi so ni mziki wa biashara. Na biashara kila mtu anaangalia engo yake ambayo kwake itakuwa iko kibiashara. Umeelewa vizuri? Mimi najua kuimba, lakini naona biashara ipo kwenye sehemu ya setup tu. Haina haja ya kuhangaika. Mimi kila siku nawaambia watu, haina haja ya you know, yeah, ni utakufa. Utakuja kufa. Piga shortcut unamaliza biashara. Vipara ra. Vipara ra zipompilile papa. Aya zipompilile papa. Kabugu bugu, kabugu bugu, cheza kabugu nayo. Paka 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 pa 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 pa. Au sio bana? Au ngoma yangu ya hip hop haina lo. Piki piki paka paka lo. Piki piki paka papa. Hai hai. Yani ni mfumo tu na dude linaenda. Au sio bana? So kwa hao watu wengine ambao wanajiganganiza, hey, hayo nimewachia wakina Vanessa Mdee, wakina nani waende wakapambane nao. Kwa upande wangu mimi naona watafia studio. Kwa upande wangu mimi naamini hii njia ni sahihi kwangu, siumizi kichwa na bei ya show ni ile ile. Sawa, wewe na nili Mario ukilipa sehemu milioni 5, mimi nitalipwa 5 hiyo hiyo. Ukilipwa 2 nitalipwa 2. Kama ni bure ni bure wote. Kwa hiyo ina maana still wewe kamua masauti yako, mimi napiga madude na madude yanaenda.
Ila recently umetoka gerezani, sio kinyonge, una vibe sana, unacheka, una furaha, haujakaa kinyonge labda kama wengi walivyotegemea. Ngoma unazoachia pia ni kali za kupare, sio kama tulivyokuwa tukitegemea labda utaandika ngoma ya mambo ya gerezani, kiuzuni huzuni, kiuchungu uchungu, lakini imekuja kitofauti. Kwa nini?
Nilijua watu wengi watasubiri wakiona Baba Levo ametoka gerezani atakuja na nyimbo jela jamani, kuna matatizo, tunakufa. Haiwezekani. Au sio bana? Haiwezekani kwa sababu ukifanya hivyo utasababisha watu washindwe kutetea haki zao wakiogopa kwamba wataenda Gerezani. Umeelewa vizuri? Lakini still gerezani sio sehemu nzuri. Na interview zangu zote nimewaambia watu kama gerezani sio sehemu nzuri ya kwenda, au sio bana? Lakini cha msingi na cha muhimu, mimi nimetoka nje ni wafanye watu wafurahi, kwa sababu watu walimisi mimi mangoma yangu ya kufanya ni ya kuruka. Hawakumisi eti kwamba Baba Levo akitoka atatuimbia sio maneno, hapana. Magoma ya kuruka na nayo. Yaani nitawanyoosha. Yaani nakuhakikishia, na mimi ninachokuambia, yaani nitawanyoosha 100%. Yaani tunakuja na Rayvanny, na Rayvanny, natumai Rayvanny atanibeba tena kwa mara nyingine, ambao ndo katakoka mbebo kwa mwisho, hata akiendelea mambo yake aendelee, lakini anibebe tena.
Ila mshikaji wako Peter Msechu juzi bana alitweet kwamba mke wa Baba Levo alikuwa anamchora mume wake, lakini alivyofika kwenye pua kazi ikawa ngumu. Hebu mpe jibu moja hapa.
Peter Msechu kwa msimu huu wa mwaka 2020 njaa ndio itamuua, kwa sababu unajua mimi nimejitahidi kumbeba kwa miaka mingi sana. Najitahidi, unamnunulia maharage, sukari na nini unapeleka kwake. Yaani inakuwa ni kama sehemu, kama kituo cha yatima vile ninavyofanya Kigoma na kwake ndo napeleka, haiwezekani. Sasa bana, nilihangaika nikamtafutia mke wake kazi, mke wake akaajiriwa ili familia iweze kujiendesha, familia ya Msechu. Msechu anachukua hela za mshahara za mke wake anaenda kucheza kamari, analiwa. Anabeti mikeka, analiwa. Hajui kubeti, anasukuma mikeka. Muda mwingine anamwambia leta na nili timu nikufanyia analysis, nikupe timu za uhakika. Mke wake mshahara wake mwenyewe ni mdogo. Anachukua anasukuma mkeka, akishaliwa anarudi tena kwangu. Sasa msimu huu wa 2020 atajibeba mwenyewe. Nimejitahidi kuwasomesha watoto wake ili mwisho wa siku wale watoto waje wamkomboe baba yao, ndo lengo. Mimi nimembeba vya kutosha. Sasa watoto wake unawasomesha ili wakue, wakishakuwa wakiwa na elimu wamsaidie baba yao, kwa sababu ninavyomuona Msechu, yaani amejiweka kwamba nitambeba mpaka siku ya mwisho. Haiwezekani.
Refresh.